Sasa
Ah, safi tu, alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu
naamini ya kwamba kazi nilikupa ulifanya vizuri kabisa.
kabisa, nimefanya vizuri mzee wangu kazi, yani kila kitu kiko murwa.
Alafu wajua mwanangu, pana kitu ambacho napenda kushauri sana kila siku, mara kwa mara kushauri sana.
Naam, ndio mzee wangu.
Endapo mimi nakupatia kazi, kuwa haraka, kimbilia haraka, na ndio panakuwa baraka ndani ya nyumba yako na ndani yako ya amani. Sababu mimi baba nishakutuma, lazima kuwa haraka.
Kabisa mzee wangu, mimi sina wasiwasi. Hilo suala lako nilifanyia haraka kabisa, nikalifanyia juhudi isiyokuwa ya kawaida.
Vipi na kule kwa mzee ule mzee wa kule Kigodoro ulifika?
Nimefika kabisa na nimezungumza naye yote yale.
Mbona wale wafundi wanaambia kwamba wewe wakopa pesa ya dawa kupulizia zile tomati?
Ah, subhanallah. Nimewapatia labda sijui labda wanaweza kwa muyao. Mzee, acha kwanza na mambo ya kazi. Acha kwanza tusubiri kwanza mambo ya barua kwanza. Mambo ya kazi kwanza tia pembeni. Tutazungumza baada ya kwanza barua kwanza kufika. Oh, ya.
Wao waamini Mungu.
Ah, Mwenyezi Mungu namwamini mzee wangu.
Sasa wewe unafikiri kama ukiposti kenda pale watakata?
Wanasema kwetu tawakkal ala Allah. Pia unajua mtu inabidi upige mahesabu ya yote, kukubaliwa aweza kukataliwa. Karibu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Karibuni.
Karibuni.
Na asante.
Salamu alaykum. Salamu wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Karibuni sana.
Alhamdulillah, karibu. Alhamdulillah, karibu.
Karibuni, karibuni sana. Naam.
Ustaz.
Naam Sheikh.
Karibuni wanangu.
Asante. Asante.
Bar.
Mbona mmechoka choka hivyo?
Ah, kawaida tu mzee wangu.
Naam.
Na huko kuwepo kubwani mambo sio mabaya alhamdulillah.
Naam, naam. Ah, Allahu Akbar.
Napokelewa vizuri kama kisi ilivyo stahili.
Yes.
Na ni kwamba bila kuchelewa tu barua yenu imekubaliwa.
Allah. Mashallah, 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 mashallah. Tabarakallah.
Naam.
Si nimekwambia kila siku.
Ah, kabisa.
Yale maneno nilikwambia. Je, endapo baba anakutuma kuwa haraka kimbia. Unaona?
Naam, unaona kabisa faida yake.
Basi wanangu waheshimiwa wapendwa,
Ah.
Naam.
mimi furaha ambayo ninayo siwezi nikacheka mpaka magego kaonekana magego, mpaka kusema kama baba ni mapengo. Furaha yangu mimi sijui kama jioni nitakuwa na muda ili nje niwapatie bashasha nzuri ya kumwona.
Sijui ustazi wangu hapa.
Jioni ya leo.
Ya leo hii au tunaenda katika msikiti pale
Hamna shida, tutakuta
na mtakuja afu niwape bashasha nzuri sana.
Naam.
Mimi sikai tena, maana kile ambacho ninahitajia kwa Allah kilikubaliwa, na hivi naona muda wa kwenda katika mzee Simba pale naenda kumfuata.
Naam. Naam.
Basi acha niwaache mwanangu muongee mawili matatu, basi nikiomba ruhusa, sababu
Mzee, umezeeka sana mzee. Wewe kwenda
wanangu gazeti la siku anasema kweli mtayaona, mtayaona.
Ah! Ndio haya tunaweza tuyaona.
Miaka 70 nayo ni hatari. La.
Bwana karibu. Ah, Allahu Akbar. Ustaz.
Naam.
Kwanza nitoe shukrani za dhati kwa kwenda kunifanyia hilo swala na kwa neema zake Mwenyezi Mungu imekwenda sawa.
Naam.
Mambo yote yako poa, kila kitu kiko bomba kabisa. Maana hapa najisikia kama moyo wangu unatulia tulia.
Ila Jureji, wewe una tatizo hili?
Ah, tatizo gani tena?
Yaani unafurahi haujajua kwamba barua itafika mwisho, patakuja mwingine atakupiga benchi. Mapenzi wewe unajua mapenzi wewe?
Amina. Naye tena atanipiga.
Ile barua ambayo umetoa, kuna mwingine anakuja anaandika barua zaidi ya ile.
Ustazi, nimeshatoa yangu sasa mimi imani mambo yatakuwa sawa tu inshallah. Unajua mwangalie yule binti.
Inshallah.
Kama vile naye kazimika, sio mimi tu ninamzimikia na yeye kanizimikia. Bwana karibu.
Ngoja kwanza subiri. Tumefikisha barua sote tulipa.
Ya kulipa kwanza wewe. Unaona kwanza ile asubuhi. Niko na ndugu. Sasa na wewe hujaoa. Mimi nitafanya mpango niko wewe pale.
Wewe hiyo niachie mimi. Nataka malipo kutoka kwako kwa kazi ambayo tuliyofanya.
Malipo ni haya. Sawa, nimeshakwambia kwanza malipo ya kwanza. Malipo ya pili ni haya. Jazakallahu khair. Ndio hivyo bwana Karimu.
Wewe naona uko kwenye tuondoke shehe.
Bwana Sheikh.
Naam.
Asante sana.
Naam.
Na wewe sina wasiwasi malipo yako kuja. Barakallahu fik.
Inshallah.
Yes.
Mwanangu Yasmini.
We baba.
Yasmini.
Abe?
Hebu njoo hapa. Leta kitu kae hapa karibu yangu, kuna mengi tunataka tuzungumze na wewe.
Baba, sijangu mimi ya kuikaa chini, sijawahi kuikaa kwa kiti.
Kwa nini unataka kukaa kwenye kiti?
Hapana, nishazoea zangu chini.
Mimi nimekuita ni babako mzazi. Leta kiti kae hapa tuzungumze.
Hapana baba, mimi nishazoea kukaa chini.
Haya. Kwa hiyo taarifa ni kwamba inatakiwa wewe upate kujiandaa vizuri, maana unataka mchumba anataka kuja kukuona.
Lakini baba,
Ujipange vizuri, uoge kwanza, hapo jipodoe, uweke na manukato kama utakuwa kunayo, ili mchumba akija kuto uko sawa.
Lakini baba, nijiandalie nini? Mbona mimi sina chochote, nayo marashi kuna sema sina. Huyo mchumba kanipenda hivi hivi. Na ndio maana ataendelea kunipenda hivi hivi.
Sasa mafuta, hela zote natoaga nampa mama yako anunue sabuni, mafuta, poda, ili watoto wangu muonekane katika muonekano mzuri. Sasa yote hivyo vinakuwa vya awage anawapatia muweze kujiandaa vizuri.
Baba, kumpa unampaga skata ila sijui kanabebaga hivi. Labda najinunulia mwenyewe.
Sasa wewe mwambiaje akupe? Kwa hiyo wewe utaendelea na kuokopa mpaka lini? Kumwambia tu mama, naomba nipe na poda nipake. Au sikunyima, wewe ni hisia zako tu. Kwa hiyo tuwe jiandae vyovyote vile ilivyo, wachumba wanakuja kukuona. Mchumba, muda si mrefu inshallah watakuja.
Sawa baba, ila usiwe na wasiwasi baba.
Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu kamnipa hivyo hivyo.
Naam.
Na akanipenda hivyo hivyo na kwenye hii hali yangu hivi.
Kweli kabisa.
Na sio mpaka nijiandae.
Hamna shida. Vyovyote vile itakavyokuwa tu, ukawa unajua wageni wanakuja kuja kukuona mchumba. Inshallah kila kitu kitakuwa sawa mwanangu, eti kaendelee na shughuli zako.
Karibuni sana kabisa,
Asante sana.
Mama namuona vile ni mzuri.
mjisikie huru. Mashallah.
Naam, asante sana.
Karibu sana, mjisikie huru.
Asante sana mama.
Hapa ndo nyumbani na huyu ndo binti yangu anaitwa Lydia.
Naam. Asante.
Ana miaka 18. Na amesoma mashallah, amesoma. Hapa lugha inapanda.
Mashallah, mashallah khair khair.
Inapanda kabisa, Kiingereza, Kifaransa, yani hapo utachagua sasa lugha yote utamuongelesha.
Naam, kajaliwa mashallah.
Karibu sana kabisa.
Naam, asante sana mama.
Naona umependeza mashallah, karibu.
Asante sana mama. Yasmini ipo wapi?
Yasmini ametoka kidogo.
Ametoka.
Ametoka kidogo lakini baadaye baadaye atakuja. Lydia ndo huyu hapa, mna shida mtaongea.
Namuona kabisa.
Haya, mimi nataka nitoke kidogo niwaandalie chakula, mjisikie uhuru.
Asante sana mama, tumeswaumu leo. Tumeswaumu kabisa, tunashukuru kwa kweli. Tunashukuru sana.
Basi hata siku nyingine inshallah, yani muda wote, saa yoyote hapa nyumbani mnakaribishwa kabisa.
Sawa inshallah. Naam, inshallah, inshallah.
Lydia ongea wageni sawa eh?
Sawa mama.
Mimi niko nje kidogo basi.
Sawa.
Naam, naam, naam.
Wako vizuri alikuwa amekuletea hapo zaidi.
Ndio, ndio.
Karibu nilikuwa nimekumisi nikuone.
Sawa.
Vipi hata mambo yako.
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu Nakaza kabisa.
Unakaza kweli.
Allah anasaidia.
Unaona hii kanzu yake? Nimevaa kwa ajili yako. Imependeza?
Umependeza mama, umependeza. Yasmini kwa wapi?
Achana na ule, watu tuongee kwanza kazi yangu mimi na wewe tuanze. Eh?
La hawla, subhanallah.
Leo una makucha mazuri.
Asante sana.
Mashallah eh.
Asante, asante, subhanallah. Asante, asante, asante sana mama. Okay.
Una saa nzuri. Sasa kila kitu chako ni kizuri.
Asante mama, asante, asante. So Yasmini kwani vipi nataka wia?
Achana kwanza na ule. Mimi sijui pe mama alimtuma.
Ustaz.
Mashallah.
Ustaz, kama time imekwenda.
Ndio mnaenda haraka.
Tunawahi, kuna shughuli nyingi nyingi ziko tunafanya, so na imani tutarudia hata siku nyingine, si ndio?
Sawa, karibuni wetu hapa ni.
Naramubwiye yuko akamena ibanga bizomumena inda.
Ariko rero aramutse akoze ico kintu akaramuka agize ngo hinga akwice, nanje nzogofera, akanyica naho umuhungu wanje azokofera.
Justa amaze kuva hanze akamenya yuko ababyeyi biwe babagandaguye, byabaye ngombwa yuko yiyoberanya akiha irindi zina kugira ngo ashikire abansi b'umuryango wiwe atacamira. Yiyita Karma.
Ese wese bari bagufitiye, ese Mungu bari bagufitiye, ingene bari bagushashana cyane cyane baba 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 baba.
Karma.
Kandi ndasubiyemo ibintu byo kuzonyita Justa nakubwiye byihoze, uzonyita Karma niryo zina ry'iwanje gushika uzokubwira ati ubu rero uri free.
Mana Data uri mu ijuru, shimwa Mana hano ku isi no mu ijuru.
Oya, oya mana, umenga nyene wari kubandanya, sinzi ingene nobikubwira. Yo, nukuri kw'Imana uranyishe hoho nyene, urangiza ivyondo neza, urampunze ungize icapati, hoho nije nari nabaye ikirofa.
Ndi kure yawe, kure y'ibyiyumviro byawe, mugabo ndi hariya mu mutima wawe, ndi hariya mu bwenge bwawe, ndi mu maraso yawe, ndiko ndazunguruka. Ibuka Karma, uriko Karma aragukunda cyane. Bye.
Namukunze ubu numva nasaze inzira yose yaje ndiko ndamuraba.
Wewe ntamwe.
Karma, Karma, afise n'izina ryiza Karma. Niyo uriko urarivuga urumva ko Karma.
Karma. Pronoza kwa neza.
Karma, filime y'impuhwe, urukundo, uguhemuka, ingwano. Ni filime izobashwaramo ku munsi wa mbere itariki 16 z'ukwa gatanu 2022. Ntutanguye kuja kuri Mugisha Media.